Chukulia mfano, unataka kwenda kwenye sherehe fulani au umealikwa kwenye kitu chochote kile. Kila mtu utamkuta anajaribu kuvaa nguo nzuri au anajaribu kupendeza kuliko mwingine. Kwa nini? Hata kama sina pesa nitakwenda kutafuta nguo za mitumba au nini kusudi mimi ndio nionekane kwamba niko vizuri kuliko mwingine. Au hata kama sio nataka kwa ajili ya watu wengine, nataka tu niwe vizuri na kuwa comfortable nitakapokuwa nimependeza. Unaona confidence anayokuwa nayo mtu ambaye amevaa suit, au kama ni mdada amevaa zile lesi fulani amependeza. Ile confidence au kule kujiamini ambako kunatokana na mavazi kunatengenezwa. Kwa hiyo kisaikolojia ni kwamba kila mmoja anatamani kuonekana bora. Na tunaficha changamoto zetu. Tukiwa mbele za watu tunaficha ni kitu gani hatupendi, tunaficha changamoto za mahusiano, tunaficha changamoto za maisha, tunaficha ya kwamba tumeumizwa, ila tunajitahidi kuonekana kwamba tuko vizuri. Kwa hivyo siku nyingine utakapoona ya kwamba kila mtu ana furaha, kila mtu anaonekana amefanikiwa kuliko wewe, tambua ya kwamba si kweli. Kuna ukweli umejificha kwenye hiyo furaha ambayo wanaionyesha kwenye mitandao. Halafu funny fact ni kwamba watu wengi ambao wanaposti kwamba wana furaha sana, ambao wanaposti ya kwamba wamefanikiwa, wanaposti ya kwamba kila kitu kwao kiko sawa, huwa ni kinyume chake. Ila watu ambao wamefanikiwa inawezekana kwa kiasi fulani na hawaposti, hao huwa kweli wamefanikiwa na inawezekana kweli wana furaha. Na hata kwenye mahusiano, couples, wale wapenzi ambao wanaposti sana maisha yao ya kwamba yanaonekana ni maisha ya furaha sana, ujue ni kinyume chake. Watafanya hivyo mbele ya kamera, lakini wakirudi kwenye uhalisia zinapigwa huko. Au unasemaje?